Nimetosheka. Sijui wewe umetosheka? Na unavyojua kwenye kuna vilivyo.
Acha maneno yako. Jiandae uende. Mke wangu, hebu mwekee maji mwenzio.
Wewe usipate tabu. Tenda kuoga nyumbani. Na hizi raha ulizonipa nataka nipande nazo gari. Nifike nazo mpaka nyumbani.
Wewe vipi Asia? Mbona tuletea uchulo? Baada ya kulia kipindi unashonwa, unalia hata kipindi hujashikwa kiuno.
Nimefika kiwango cha mwisho cha dharau rafiki yangu. Anafanya mapenzi kwenye chumba tunachoishi wote.
Unasema kweli? Nilikwambia Asia, usifanye mapenzi kimazoea. Umeona leo? Unajua mwanaume akikuchekea na kuamua kufanya kitendo kama hicho, hujua umrizishi au mwenyewe mwanaume ana tamaa. Au mwenzio anatoa dua, shoga yangu atumie Abdalla.
Nilifanya kila kitu ambacho mwanamke yuko ndani anatakiwa kufanya.
Basi mumeo mshenzi na anatakiwa adhibiwe kwa ushenzi wake. Unajua mchipuko wana mbinu nyingi za kumiliki wanaume za watu. Subiri niingie ndani. We malaya sana unaotembea na mwanaume wa mtu. Isitoshe na kuja hadi nyumbani kwake. Unajiamini nini?
Fundo, na kuheshimu ujue. Acha kumzungumzia vibaya mpenzi wangu ujue.
Mpenzi wako mkeo je? We malaya mpotea miguu kama wakula sifuri yako. Na ukiendelea kula na meza watu, nitahakikisha takutoa malinda yako. Shenzi we. Yamenishinda.
Wewe Rabia. Ya Mungu. Mambo. Sikia wewe Rabia wewe. Iko ni? Nakwenda wapi?
Ni stori ndefu sana. Na huko naenda kwa dada. Vipi maisha mwenzangu? Unafanya kazi gani? Labda na mimi nitapata kazi.
Kuna kazi basi mjini shogangu. Hakuna kazi mjini. Usipotumia mdomo mdomoni, utatumia mdomo mwingine. Pia nikwambie. Nipe namba yako. Usijali. Nitakutafuta basi.
Makubwa, mbona na mabegi?
Dada, nimeachwa.
Hey, wali mende mboga funza. Niliyajua tu haya mdogo wangu. Maana mchezo wa tobo ulianza bado mdogo.
Anadai sina kitu kipya zaidi ya tendo tu.
Wewe unacho?
Sasa nitampa nini zaidi ya mapenzi ya kitandani na kumpikia tu.
Wewe chizi kweli. Sasa hivi wanaume wanapenda kei mpya. Kila siku ulikuwa unampa hicho unachokijua wewe tu. Wewe unashinda kujituma kitandani humo. Eh? Kuwa hapa sikukatazi. Kula msingi wako karibu. Karibu ndani. Naona sokoni shoga yangu. Haya. Jitahidi basi shoga yangu kuchangamka kidogo, ficha madhaifu yako. Kila mtu ajue. Changamka kidogo.
Sawa, nakuelewa sana. Asante.
Haya, poa. Haya. Enya kangani fundieni mwanangu anisikie, asiwe mzembe kitandani kama mie. Oh, ah, ah. Enya kangani makubwa. Wewe naye vipi kutokana na hicho kiboksa chako uko ndani kuja hapa nje kututamanisha sisi hicho kibamia chako?
Hiki sio kibamia bali hili ni bamia.
Bamia. Nyi wanaume mliokuwa mnavibamia ndio mnasumbua wanawake zenu ndani. Ila ungekuwa na libamia usingemsumbua humu ndani.
Ina maana kumbe ndo anavyoambia. Tatizo anashindwa tu kuelewa nini kitu ambacho mimi ninachokihitaji. Ila kama angekuwa anafuata kile kitu ambacho ninachokihitaji mimi, na imani angekuwa anafurahia kila siku.
Chefu, sinchekeshe mimi. Ukantamanisha mimi mtoto wa watu kuingia huko ndani je nilo libamia unaolisema wewe.
Na imani utakubaliana na show.
Kweli?
Karibu.
Hey. Mimi naingia. Nakuja.
Halo, mambo?
Poa, mzima.
Mzima kiasi chake.
Ah, mtoto una hatari.
Hatari gani?
Ah, nimeelewa so. Yaani huwezi amini mazingira ambayo umenionyeshea siku ile. Mke wangu hajawahi kunionyesha vitu kama vile hata siku moja.
Kwa hiyo ndio kuniambia mkeo hajawahi kukupa vitu kama vile.
Ah, hawezi wapi? Mke wangu mshamba. Mke wangu mshamba ujue. Ndio maana namfanyia yote ambayo namfanyia. Anawezea wapi vitu kama hivyo?
Ah, kwa hiyo
Ah, yaani mimi nilikuwa natamani hata umwache uliokuwa naye uwe na mimi.
wewe sikia nikwambie. Yaani simu hii imepigwa kwako kitu kimoja tu. Sina mambo mengi. Yaani kwamba mimi na wewe mwanzo mwisho leo. Ile siku ulikoroga ile kope na kulinywa au utakao jirudie tena kulinywa upo?
Ah, mbona nashindwa kuelewa tena? Vipi?
Huwezi kuelewa kitu mabwege. Wewe ni mshamba. Yaani kama jina lako lilivyokaa mabwege ni mabwege kweli kweli. Uelewi chochote. Hivi wewe, mimi nikajua mkeo kidogo ndo itakuwa na utofauti kitandani, kumbe wewe ndo 0.0. Yaani unajua tu unawahi kumeza wakati kutafuna vinanoga. Wewe wapi mbona yaani sijakuelewa unajua?
Ah, Fundo. Mimi nashindwa kuelewa unajua.
Na huwezi kuelewa sababu jogoo la shamba huwezi kuika mjini upo. Yaani wewe mshamba hujui kutumia uwanja vizuri. Mimi yaani unichafua kanitumie nani bwana wewe mabwege vipi?
Ina maana kazi yote nilokufanyia ni sawa na bure? Ah.
Kazi gani? Wewe unaweza kazi wewe na wenye kazi waseme nini? Kwa hiyo ndio hivyo, mimi sina maneno mengi ya kuongea maana hapa nilipo ninaogopa sije nikakuta. Kwa hiyo ndio hivyo mimi na wewe basi.
Jamani, ameliacha kopo, nasema ameliacha kopo. Jamani, ameliacha kopo.
Una bahati yako mjinga wewe. Mpuzi wewe, unajifanya mrefu unavaa chupi za 1000. Una bahati yako leo ningekuwa mpumbavu wewe, mshenzi mkubwa wewe. Unajua uchungu wa mume wewe? Wewe Piskali Paskali. Piskali anavaa chupi ya buku. Mshenzi, nitakuja nikuue mbwa. Na una bahati yako ungesimama leo wewe.
We kila siku maneno hayaishi mama, Segere wanaishi vipi? We kila siku maneno hayaishi mama, Segere wanaishi vipi? Walikaa na vikao kuchunguza ya wenzao, kazi kusema wenzao na kuchukua sio vyao.
Hujapokea simu wala hujajibu message zangu. Alafu mwisho wa siku eti tukikutana hapa ndo unajifanya eti nakupenda, nakupenda. Mnafiki mkubwa wewe.
Wewe naye nini kimbulu? Mbona hujiamini? Mimi nakupenda.
Sasa sijiamini. Kama sikukuzagamui vizuri unasema niongeze spidi. Maana haiwezekani tu siku mbili zote unaniacha na ukwakwazo. Wewe unajua mimi ninaishije bila kuzagamua.
Ndio amekuwa hayo. Yaani ndio nakufanya naongea yote hayo.
Ndio.
Lakini wewe si una mke. Hata hizo siku mbili unashindwa kuvumilia.
Mke.
Eh.
Mke kuna mke pale. Afadhali hata umiliki mbuzi sita usiku unaweza ukazimendea ukapenyeza. So lile mwanamke. Lile mwanamke ni kama gogo. Yaani ukipachika tu limelala, halitikisiki. Kinachonishangaza sasa, hajawahi kunipa yale mambo ambayo wewe unanipa. Nikipeleka kidole tu anaruka. Hey! Sasa mimi nitakaa na mwanamke wapi?
Basi usiseme sana. Leo nitaenda kukupa zaidi ya siku ile. Sawa.
Kweli.
Eh.
Jamani, jamani.
Unajua mimi.
Mbona jo, ataniua sasa. Sasa hapo atatuona watu. Sija kushika makanyago. Mali
Eh, ndio nilikuwa natafuta sikuiona.
na nimekuibia.
Acha wivu. Na wizi kwenye mapenzi, kwenye
Bali kifundo hiki. Unajua fundo? Pale nilikuwa natikisa kiberiti niangalie. Da. Mbona unanipenda?
sana.
Kafundo.
Kuna mtu hapo nje? Kuna yeyote yule? Wapi? Eh? Uliingia kwenye mlango wa nani? Eh? Kwa hiyo ulivyoona nimemfukuza yule malaya wako jana ukaamua uende ukalale huko huko, si ndio?
Tatu. Sasa mimi nitaenda wapi na wakati hapa ndo nyumbani kwangu?
Nenda kwa huyo huyo malaya wako ulipolala leo. Tena naomba uondoke nyumbani kwangu.
Tatu, mimi sina pa kwenda bana. Mimi kwanza nimechoka kukaa mbali na mwanangu hapa. Nataka nikae karibu na mtoto wangu.
Wewe una mtoto hapa? Mtoto yupi?
Si huyo yupo tumboni kwangu. Eti tumboni kwangu. Tumboni kwako. Alafu anaonekana atakuwa na tabia kama za kwangu, jembe hilo. Niache bana.
Kimbulu, naomba usinichefue. Naomba usinichanganye, naomba utoke.
Tatu, mimi sijalala kwa hilo likahaba ambao unalizungumzia wewe jamani. Ah, mimi nimelala kwa rafiki yangu nani yule nani? Teddy. Nani? Ndio nimelala kwa rafiki yangu.
Kimbulu, naomba uondoke. Kimbulu, naomba uondoke.
Mawe tena sasa ona. Ushakuwa kama askari wa Kivietnam.
Ninachokisema namaanisha, Kimbulu. Nadhani unanijua.
Hatuna, mimi nataka kulala bana.
Naomba uondoke, Kimbulu, ondoka. Wewe.
Niambie. Anaendeleaje kwa sasa?
Yuko poa. Wala usijali, ondoa wasiwasi. Kwani uniamini?
Nakuamini, lakini wewe tatizo lako wala uelewekaji.
Usijali bwana Betina. Mimi ninachotaka ni ujira wangu.
Ujira tena? Hata mgonjwa mwenyewe sijamuona. Ah, wewe.
Mimi nakujua vizuri Betina. Uchelewi kunigeuka wewe.
Kugeukana tena? Sikia nikwambie, tatizo mambo yako mimi yananichosha. Unanipanga vizuri, tukifika huko eneo la tukio, kimoja tu chali. Kiufupi unanichosha kakaangu. Unageuka nini? Unaona aibu?
Betina, unanizalilisha ujue. Maneno gani sasa unaniambia hapa?
Haki ya Mungu. Nilichokigundua, nyie madaktari hamjijui kama mnaumwa. Hivi nikuulize swali. Unadai ujira. Tukienda kule tunahangaika we, tunapata moja kwa shida. Kweli?
Betina, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Ninachokitaka ni ujira wangu na sio kitu kingine.
Ujira nitakupa, ila usisahau tiba ya ugonjwa wako. Mputururu inaweza ikakusaidia. Mtanashati lakini ovyo.
Na mikamba mikaratasi mchuno kanigela nani? Naenda kumcheza imwana ndugu zangu ogera kisirani. Na mikamba mikaratasi mchuno kanigela nani? Naenda kumcheza imwana ndugu zangu ogera kisirani.
Betina vipi? Mbona kinyonge umetoka wapi?
Natokea utotoni ndio ukubwani.
Nya. Wewe nao una majibu sijui ya aje. Wewe kila siku kama unanijibu jibu kama unijui. Mimi najua una kisasi na mimi. Lakini kwambie Betina, mimi mwenyewe sikuamini kama lile mama lenye mimba linaweza likaja pale kipindi tunatafuta starehe zetu.
Na ndio maana nilikuwa nimeketi hapa nikusubiri nikombe hata samahani. Please, naomba unisamehe.
Haki ya Mungu kweli ukistaajabu ya buzo utaona bonyokwa. Kweli kama unanisubiri mie?
Na sasa wewe si nje, hii si ni njia yako tu unapendaga kupita, kwani nani ajuagi? Unapitaga hapa, unapitaga kule kwa Rashidi cha urefu. Sasa nikaona nikikaa hapa nitamwona Betina. Ni mpulizi. Naomba unisamehe, ujue ninashindwa kuvumilia. Utamu wako unanivuruga, mimi nachanganyikiwa kiukweli. Sometimes nayota. Umeona? Please, nisamehe.
Kwa herufi kubwa sikutaki. Baki na mke wako. Upo? Eli ya 50 nzima kuliko mia mbovu. Wewe nikuulize swali. Si una mkeo? Ulibabaika na ile rangi ya Carolite? Sikutaki, nimekwambia.
Betina, mimi mwenyewe natamani kabisa kubaki njia kuu, yaani nibaki na mke wangu kabisa bila wasiwasi. Lakini njia kuu yenyewe ina mabonde. Umeona? Alafu wewe ni kama mchepuko fulani hivi. Yaani wewe ni kama kauchochoro ambako hakana mavibaka. Please, tafadhali usije kuniambia. Hapa ni mtaani alafu unanizalilisha. Tuongee kikubwa bana, nisamehe. Nisamehe. Mimi ndo chini miguu yako.
Sikutaki. Unanielewa? Tena sikutaki. Hivi naomba nikuulize swali. Yule mwanamke wako na mimba ile alivyokuja kunifanyia fujo, nafikiri mimi nilikuwa naogopa kumpiga. Yaani yule ningemkunguta, ehe. Yule ningemkunguta ile mimba ile ingekuwa marehemu yule mama marehemu na ndo baba marehemu. Umenisikia? Baki na mke wako. Mimi ni mwanamke, lakini mwanamke mimi sio mwanamke mwenye jinsia ya kike. La kwanza, la pili, afu mimi ni mwanamke ambaye nalinda umbo langu. Sihitaji kuzaa, kuzalishwa, kutotoa, kutotoleshwa. Sijui unanipata? Alafu kitu ambacho kijui, mimi ndo Beti na utamu. Ukiingia hapa, ukionja utamu lazima ukorea alafu unase. Upo?
Nijisharukani?
Hebu nipeshage na kikofia chako ganda la chungwa. Sikutaki.
Betina.
Wengine Beti na nini?
Beti, njoo sasa tuzungumze sasa. Tungeongea kikubwa tungeelewana. Ngoja kwanza, sikiliza basi, tuongee basi. Beti.
We kila siku maneno hayaishi mama, Segere wanaishi vipi?
Betina. Ah, mimi nimechoka mpenzi wangu. Kwa hiyo naomba niende.
Wewe usinitibue. Tena usinitibue kweli kweli. Nilikwambia mimi na nilijua yote kama atatokea haya. Na ndio maana nilikwambia tumia mputululu mapema kabla hii hali haijarudia. Tumehangaika muda wote, tumekuja kupata kimoja kama kuku cha dawa.
Ah, sasa Betina, maneno gani sasa unaongea hayo sasa? Mbona unanizalilisha hao? Kwani mimi si nimekuambia, lakini kwa nini hutaki kunielewa? Mimi nimekwambia nimechoka.
Na ndio maana nilikwambia tumia dawa bado mapema. Unaona sasa hivi wewe umenichezea, unaniacha mimi na mzangu, unategemea mimi naenda kutolea wapi shida zangu? Kwa hiyo nataka unipe kazi tena nikatafute mwanaume kunisugua?
Huko ni kuninyanyasa sasa. Hapo unaninyanyasa Betina. Kwani mimi mwenyewe napenda? Ila mimi nimekuambia nimechoka, niache mimi niende.
Wewe nisikilize, wewe sio umechoka, wewe huwezi kazi, ngoma imelala, kila ninapohangaika kuinuka hainuki. Unaona nichukuliaje? Unataka nitembee na mizigo yangu, nitembee na mzangu nikatafuta wanaume kunisugua? Wewe ungeweza? Mimi sijafuata pesa kwako, nimefuata kusuguliwa. Nilivyoona bodi nikajua unaweza kazi. Ulivyokuwa unahitaji ujira wako, si ndio nimekuja kukulipa? Alafu kimoja chali. Haki ya Mungu, bora hata ya mabwege.
Unanifananisha na mabwege tena?
Mara 10 ya mabwege kuliko wewe. Wewe mwanaume gani muda wote tunahangaika tunahangaikia jambo moja tu? Sasa nisikilize nikwambie, mimi nimeshachoka kuwa mjinga wa mapenzi kwako. Mimi kwako sijafuata hela. Nimefuata kusuguliwa. Mimi napenda nitoke kwa mtu, nijue kabisa leo mimi nimetoka kuifanya kazi. Betina katoka kufanya kazi. Na ndio maana mimi mwenzio naona nahangaika na wanaume situli kwa sababu sijampata mwanaume wa kunikosha. Nilivyoona hiyo bodi yako nikajua ndo mule mule nakukutaka. Lakini leo nimetupa afadhali nipata potelea mbali. Bora hata ya mabwege. Leo utake usitake, humu ndani kinaeleweka. Tena unisikilize vizuri. Kama kimeshindwa kufanya kazi kichwa chako cha chini, kitafanya kazi hilo kichwa chako cha juu. Betina hajawahi kuchezewa halafu akaachwa. Umenielewa?
Betina bana. Ah.
We kila siku maneno hayaishi mama, Segere wanaishi vipi? We kila siku walikaa na vikao kuchunguza ya wenzao, kazi kusema wenzao na kuchukua sio vyao.
Ewe kijana ume, mambo. Huyo Rabia ipo kwako? Alafu sikiza nyinyi msinichanganye, mnajua. Mimi toka juzi Rabia sijamuona. Kwangu hayupo, kwa shangazi hayupo na kwako hayupo, kaenda wapi? Sikiliza, tutaniane yote lakini mambo ya binadamu tusiletane masiala. Hayupo nyumbani na kwa shangazi pia nimepigia simu hayupo. Kwa hiyo nimesema nikupigie wewe, je, kwako huko yupo? Na najua hayupo, sema mnanificha. Sasa sikiliza, hayo maisha mnataka kuishi nyinyi, hayo maisha ya kitoto. Mara mtimuane, mara mrudishane, kama mnapendana simfanye maisha. Ishini tu. Yupo huko huko, kwa mimi hata sitaki mnisumbue kichwa. Ushaelewa? Kama yupo huko mtajua wenyewe. Mimi nishamaliza, najua yupo kwako, msalaba nautua. Kwa heri.
Bi mkubwa wapi?
Kinachokuchekesha kama paka mjamzito vipi?
Yaani nisikilize ambacho kitu wewe ukijui. Yaani mimi nimefurahi kukutana na wewe. Yaani hapa leo nimekaa na waitusha tangu nikotoka nilikuwa nasema Mungu nikutanishe na kiumbe. Mungu nikutanishe. Sasa leo kanikutanisha. Yaani hapa mimi nataka tupigane mtu mbili. Wewe nisikilize mtu wangu. Yaani leo mimi ndo nimejipanga kivita kivita. Wewe siku nilikuwa na nchamba. Oh, umechukua mume wa rafiki yangu, sio mume wa rafiki yako mpaka babako mumeo mimi napita nao. Yaani leo hapa mimi nachotaka tupigane na majani hatu yachimbue. Yaani hapa mimi nataka shai.
Sikia Betina. Betina, mimi leo siko sawa. Yaani hapo unapoona nimevurugwa, ushaelewa? Dawa kunywa nimeoga, dawa kuoga nimekunywa. Siko poa kabisa. Sina muda wa Shabani, naomba uniache.
Na mimi nisikilize, wewe na Mudi, wewe na Rufani, wewe na Juma. Mimi nimekwambia vile nataka shari. Yaani hapa mimi nachotaka ngumi tu kupigana. Sitaki chochote. Wewe siku natamba.
Hebu kwani nikuulize kwanza binti.
Tutambe hapa watu wawili.
Wewe unajiamini nini? Wewe ungekuwa mwanamke uliokamilika vizuri, ungemtafuta mume wako. Wewe unakaza kurukia rukia rukia tu wanaume za watu. Mara leo uko na Misi, leo uko na Shabani, leo uko na Rama. Vipi kwani?
Nisikiliza nikwambie kitu kimoja, Betina je kukaa na waza moja hata siku moja, kwa sababu siwezi kuishi na mwanamume mmoja, mimi sio babangu mzazi yule. Unavyoona? Mimi Mang'ati, Masai, Mjerumani, Mjapani, mimi yote napita. Mimi mwenyewe dustbin yangu haichagui taka hapa unavyoniona. Mimi nishavurugwa. Yaani nimekula haja kubwa. Yaani mimi hapa kupigana. Yaani unatia mzuka mshikaji, unatia mzuka.
Wewe unatakaje labda? Wewe unatakaje?
Na mikamba mikaratasi mchuno kanigera nani naonda kumcheza imwana ndugu zangu ogera kisirani. Na mikamba mikaratasi mchuno kanigera nani naonda kumcheza.